Na inaonesha wazi Waislamu wengi leo wameshindwa kuilinda ndoa zao. Vijana wanaolewa watu wa kike bado wadogo, vijana wengine wanaoa bado wadogo. Yeye bado hana ujuzi na mambo haya, anatakana kufundishwa hasa. Akili yake ni kupeana talaka, talaka, talaka. Mtoto wa kike naye ikitokea fujo kidogo si sababu ya talaka, lakini atamwambia mme wake, naomba unipe talaka yangu. Utashangaa kusikia zile sababu ambazo zinazotoka, wallahi mengine ni ya kutoa machozi. Mke wake anamtuma mme wake maziwa usiku baada ya isha, anamwambia unakwenda isha msikitini, basi usisahau kuniletea maziwa, mtoto anahitajia maziwa, na kesho asubuhi kuna kupika chai mapema ili watu wapate kwenda shuleni mapema na wewe pia uende kazini mapema. Mume anaenda msikitini, anafika kule anakutana na wenzake, wanaanza mazungumzo, akitaamaki imefika saa 4, anarudi nyumbani amesahau. Mke wake anamuuliza, so nilikutuma maziwa mimi? Anaambia, wallahi mke wangu nakuomba msamaha sana, wallahi nimesahau sheikh. Nilikutana na marafiki zangu kule nikaanza mazungumzo, ilikuwa mazungumzo muhimu, nimesahau. Wacha basi na saizi, sasa maduka yameshafungwa, siwezi tena. Wacha nitakuletea kesho asubuhi. Yule mwanamke akamwambia huyu mwanamume, ikiwa mambo ndo haya basi mimi naona bora tuachane tu. Na wallahi hauwezi kuamini huyu mwanamume alitoa talaka. Akaambia hivyo unavyotaka, basi nimekupa talaka moja. Hivi hivi tu. Yaani maana yake watu hawana subra, hawana hata ile adabu na heshima ya kukumbuka mambo haya kwamba tumeoana kwa sababu ya kuishi, sio kuachana.